Sasa ndugu zangu nawashukuru. Mimi naitwa Simon Shayo, ni makamu rais wa kampuni ya AngloGold Ashanti anayeshughulikia mahusiano kwa ukanda wetu wa Afrika, lakini pia ni kaimu mwenyekiti kwa sasa wa mfuko wa wakfu wa GGM Kili Challenge Against HIV and AIDS. Kama mnavyoona, siku ya leo ilikuwa ni uzinduzi rasmi wa kampeni ya mwaka huu ya kupaza sauti na kukusanya rasilimali kupitia kwenye kupanda mlima Kilimanjaro na kuendesha baiskeli kuzunguka mlima Kilimanjaro, lengo likiwa ni kusaidiana na serikali ya Tanzania kwenye kupata majawabu yanayojaribu kushughulikia swala la virusi vya ukimwi na ukimwi nchini. Mnavyoona, ili si juhudi ya mtu mmoja, inataka kila mtu ashiriki. Na sisi kama moja ya wawekezaji wakubwa tumekuwa tukishirikiana na makampuni mengine ya kibiashara na wadau wengine kuanzia mwaka 2002. Kwa hiyo ni miaka 22, tunaona mwaka 23 sasa. Kwenye kupanda mlima tulianza kwanza kwa kupanda kwa miaka kadhaa na baadaye tukaanza kuendesha pia baiskeli. Na kila mwaka tumekuwa tukikusanya fedha ambazo zinakwenda kwenye kusaidia serikali kwenye kutoa huduma ikiwa ya uelewa, kwa maana ya huduma ya kujikinga, lakini pia huduma ya matibabu na matunzo kwa watu ambayo kwa namna moja au nyingine wameguswa na swala la virusi vya ukimwi na ukimwi. Tunafurahi kwamba juhudi hizi zimeafikia mashirika ya serikali zaidi ya 20 tangu tumeanza, lakini pia kuna makundi maalum ambayo yamenufaika sana, walemavu, watoto. Mfano kule Geita tuna kituo cha watoto yatima ambacho kilianza na watoto 7 mwaka 2006. Tunavyoongea sasa ni kituo ambacho kina watoto zaidi ya 170. Kina watoto ambao walianza pale na sasa hivi wako chuo kikuu, ni madaktari wanaomalizia elimu yao. Hao vinginevyo wangekuwa ni watoto ambao waliishia mitaani kwa sababu walikuwa wamepoteza wazazi wao wote wawili kwa tatizo la ukimwi wakati ule kukiwa hakuna dawa na kadhalika. Sasa hivi hapa tulipo, lengo letu ni kushirikiana na serikali ya Tanzania kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ya kutokomeza virusi vya ukimwi na ukimwi kufikia 2030. Kuhakikisha kwamba kuna sifuri kwenye maambukizi mapya, tuhakikishe kwamba kuna sifuri kwenye unyanyapaa, na pia tuhakikishe kwamba kuna sifuri kwenye watu ambao wanapoteza maisha kutokana na virusi vya ukimwi. Na tumeona watu ambao wanapata au wanaishi na virusi vya ukimwi sasa wanaishi muda mrefu, wanaishi maisha ambayo wanaweza kuendelea kufanya kazi za uzalishaji kwa sababu ya kupata dawa. Mwisho wa siku tunaamini kwamba lengo hili litafikiwa tu kama kampeni kama hii ya Kilimanjaro Challenge Against HIV and AIDS itaungwa mikono na wadau wengine na kupata kila chochote ambacho mtu anaweza kuchangia. Namna yetu kuu ya kuchangia ni kudhamini mtu au watu wapande mlima au waendeshe baiskeli, lakini namna yoyote hata bila kudhamini mtu, chochote kitakachokwenda kwenye mfuko wa wakfu wa GGM Kilimanjaro Challenge hakitumiwi na GGM isipokuwa kinatumiwa kwa pamoja kati ya GGM na TACAIDS kwenda kwenye mashirika ambayo yanahitaji. Lakini pia fedha hizi kama mnavyofahamu, serikali ya Tanzania miaka michache iliyopita ilianzisha mfuko wa taifa wa ukimwi, na moja ya wachangiaji wakubwa kabisa wa mfuko ule ni huu mfuko wa GGM Kili Challenge Trust Against HIV and AIDS. Na sio hela inayotoka tu GGM, ni hela inayotokana na wadau ambao wanachangia. Leo tumemsikia mgeni rasmi balozi wa Marekani hapa nchini Tanzania akisema kwamba namna pekee ya makampuni ya kibiashara kuwajibika ni kuonekana kugusa maisha ya watu pale wanapofanyia biashara yao na kupunguza mambo ambayo yanafanya maisha yao kuwa duni. Moja ya jambo ambalo limefanya maisha ya watu kuwa duni hasa maeneo kama Afrika ni swala la virusi vya ukimwi na ukimwi. Na tumemsikia mkurugenzi mkuu wa TACAIDS akisema japokuwa maambukizi yameshuka hapa Tanzania, kuna makundi ambayo bado yako hatarini. Tumesikia mfano miongoni mwa wasichana wenye miaka 15 mpaka 22 hali ya maambukizi inaonekana kupanda. Hiyo ni hatari. Hili ni kundi ambalo liko hatarini na ni lazima tuweke juhudi zetu pamoja kuwafikia, na vijana kwa ujumla wao. Na mwisho wa siku tufikie mahali ambapo wote tutasherehekea kwamba Tanzania imefikia malengo ya kutokomeza virusi vya ukimwi na kutokomeza ukimwi. Kwa hiyo nashukuru na naomba niwaalike wadau wote ambao wako hapa na ambao hawako hapa kwa ajili ya kuchangia, na wale ambao hawajaamua bado, tutapanda katikati ya mwezi Julai ndio tutakuwa tunapanda mlima. Wanaalikwa hata kule Kilimanjaro wakati wa uzinduzi wa kupanda, ili kusudi tuweze kushughulikia jambo hili pamoja. Asante.
Naitwa Jumanne Sango, ni mkurugenzi wa uraghibishi na habari, Tume ya Kudhibiti UKIMWI TACAIDS. Hapa namwakilisha kaimu mkurugenzi tendaji Dr. Jerome Kamwela ambaye amepata udhuru. Tukio hili tunaita ni uzinduzi wa Kili Challenge, na tunapoongelea Kili Challenge, Kili ile ni Kilimanjaro, fupi cha Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro, na challenge ni changamoto ambayo inapatikana kutokana na kupanda ule mlima. Kwa hiyo mwaka 2022 tulianzisha utaratibu au mpango ambao tunawakusanya wadau wa ndani ya nchi na nje ya nchi kwa kushirikiana na shirika hili au kampuni hii ya GGM Geita Gold Mine kupanda mlima kwa ajili ya kupata fedha za kupambana na UKIMWI nchini. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana na ni kila mwaka. Kasoro nafikiri ilipatikana hapa ilipokuja corona, kutokana na shida ya corona ambayo ilikuwa inazuia watu kuchangamana na kukutana kwa wingi. Nafikiri kama mwaka mmoja tu tukawa tumepita, lakini kwa ujumla wake ni takriban miaka 22 mpaka sasa hivi ambapo tuko mwaka 2024. Kwa hiyo kwa nini ilianzishwa hii? Ni kutokana na kwamba juhudi za mwitikio dhidi ya UKIMWI nchini ni kwa kila mdau, ni kwa serikali, lakini vile vile ni kwa makampuni binafsi na vile vile ni kwa mtu binafsi. Kila mtu mchango wake unathaminiwa. Lakini ukija kwa wenzetu ambao ni kampuni ya uchimbaji dhahabu mkoani Geita, Geita Gold Mine Limited, wao walikuwa wamejitoa kama tunaita corporate social responsibility, yani msaada wao kwa jamii, ilikuwepo kwao pale faida kwa jamii, kwa Watanzania, ukiondoa ile kulipa kodi na makubaliano mengine ni ipi? Kwa hiyo wamekuja wakaona ni vizuri waungane na sisi katika kudhibiti UKIMWI nchini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.